Sababu wewe ndio ulikuja na one.
One term.
Nani alikuja na nini one term?
Gogo.
Nani alikuja na one term?
Riggy G.
So we should not even have an issue Riggy G kusema niko kadi, kwa sababu tumekuwa tukitumia one term na halalamiki.
Yes.
Are we getting the point, guys?
Yes.
Kabisa, yep.
Yes. Na jina ingine ya one term ni Niko kadi.
Niko kadi.
That is what we are talking. Na jina ingine niko kadi ni Kasongo must go.
Yeah. Very true.
So he must not use niko kadi right about now.
Hata yeye mwenyewe amekubali.
Asitumie hiyo kitu, atafute tu ingine. Wakiwa na ule kijana mwingine mwenye siku hizi ni kama mambo imemwendea.
Yeye anapenda kukopi, kukopi.
Haelewi. Now he must go and I'm telling you for free. Now, let me tell you something.
Anasikiza ground hata yeye.
These young boys and young girls, they have been so eager to see a country that is looking so awesome. That is what they're looking for. You know, hawa watoto wamesoma, but hakuna job. Mimi siku moja nitakualika kwa live yangu, tukaende tu na wewe tu hapo. Ukuje tu kama baba venye baba anakaanga chini na watoto. Tunakaanga na hawa watu wanaanza kupiga simu. Waanze kupiga tu simu one by one. And then you will understand the kind of troubles we are having in this country, especially when it is assigned to the young generation in this country. These people, they have been calling, I have done actuarial science. I have done this and this. I have been masters in this. I am not working. There are no jobs. I cannot do this. There is no this. I'm going through this. And they are making a lot of mistakes. And we are losing people. We are losing a generation that is capable to transform this country. These people are learned. Na wenye hawajasoma wako na akili za kuzaliwa nazo. Na hii generation si ile ambayo mlikuwa nayo. Hii generation ya watu ambao hawatumiwi. Hii ni generation ambao wanajua kwenye wanaenda. Hii ni generation ya watu ambao wanajua watachagua nani. Na hii ni generation ambayo watu wanajua ya kwamba we are tribeless nation. No matter where you come from, that's why you can see the faces that are here. The faces that are people that have been speaking about this country. They are faces that they don't believe in ethnicity language and where you come from and the language you speak and your tribe. One language, one Kenya, one nation. One Kenya, One nation.
One nation. Under Riggy G.
Yaani hawa watu wacha nikushtue, wameamua saa hizi tukiweza kuchagua wewe na kupeana example kama wewe ukose kwenda venye tunataka, kesho asubuhi tunakutoa bio.
Tunakutoa hapo.
Like, yani bio, unaona venye tumekaa na wewe hapa?
Tunakung'oa.
Unaona venye tulifanya na ule bishop? Tunakutoa mbio. Yaani tuko na wewe saa hizi, nimekaa na wewe na kuita daddy. Alafu tukuchague ukuje uende kinyume na sisi. Asubuhi na wewe tunakupata State House.
Wezi bishop tena.
Tunakwambia oya mzee. Oya ni aje? Buda, ora.
Fungua mlango tukunywe chai.
Oya Buda ni aje? Buda, hebu kaa kando kidogo tutafutie mtu mwingine. Hata kama tutafanya election mara 10 ndio tupate the right person. That is what we are standing with. Na machungu ya hawa watoto wote wa Kenya ni wale watoto ambao waliuawa. They may not even think about the economy of this country, the corruption of this country. We have just read like 2 days ago or 1 day ago, 6.3 billion money was transferred to a very private account, na tunajua ni ya nani. The kind of the money that can educate young people ambao wamemaliza shule, the kind of the money that can make sure that we have hospitals for chronic diseases and sickness in this country. They are too tired. Wameona nyinyi, wacha niongee. Abia ni Riggy G afuge masikio.
Afunge.
Amefunga.
Umefuga masikio?
Eh, amefunga kabisa.
Umefuga? Umefuga?
Hasikii?
Guys, hasiki? Niongee venye tunaongea TikTok.
Ongea TikTok sasa.
Niongee.
Hapana. Hapana, tuko na baba yetu hapa.
Nitasema ukweli tu. Ai mami. Amefika. Sasa juu mama amefika sitaongea. Lakini wameona wazazi ambao hawatumii akili, sema akili.
Akili.
Wazazi ambao hawajakuwa wakituelekeza mahali tunafaa, sema mahali tunafaa.
Mahali tunafaa.
And they have decided to shape you. And we agree with every parent.
Yeah.
You are a leader. You are here with us. You want to move with us. And that's where we engaging with you. Kama hungekuwa side yetu, saa hizi tungekuwa mahali pengine tunaota moto. Kama tumetulia, kama the youth of this nation, the Gen Zs of this nation, and we love you so much.
Sema one time.
One time.
Comment section, sema one time. One time. One time. He must go. He must go. He must go. He must go. One time. One time. Riggy G. Riggy G.
Riggy G.
Riggy G.
Riggy G.
Riggy G.
Riggy G.
Riggy G.
Riggy G.
Riggy G.
Riggy G.
Riggy G.
Riggy G.
Top shooter.
Top shota.
All right.
Tunaficha white na Riggy G.
Tunaficha white.
Tunaficha white na Riggy G.
Tunaficha white.
Na Riggy G.
Sema niko kadi.
Niko kadi.
Naficha white na Riggy G. Sema niko kadi.
Niko kadi.
#naficha white na Riggy G.
#naficha white na Riggy G.
Kitu ingine ya mwisho.
Na kama si Riggy G.